Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na listi mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni, na listi hii bwana inahusiana na wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na fedha hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Forbes Magazine walitoa mwanzoni kabisa wa mwaka huu, walitoa listi ya wasanii ambao wana kiasi kikubwa zaidi cha pesa hapa Bongo na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambapo tunakumbuka listi ilikuwa ina takriban wasanii kutoka Tanzania kama sita hivi au watano, na listi hiyo ikiwa inaongozwa na msanii anayefahamika kwa jina la kuna msanii kutoka Uganda, umeona, ndiye alikuwa anaongoza. Namba 2 akashika Diamond Platnumz, namba 3 akawa ni Jose Chameleone kama nakumbuka vizuri listi ile. Bobi Wine akiwa ndo msanii wa kwanza kabisa kutoka Uganda akiwa anaongoza kwa utajiri kwa upande wa Afrika Mashariki. Sasa hii hapa bwana imekuja kwa kucategorize upande wa Tanzania peke yake. Nadhani bila shaka utakuwa unatamani sana kufahamu kwamba kibongobongo ni msanii gani ambaye anaongoza kwa kuwa na mpunga katika tukizungumzia top 10 ya wasanii ambao wana fedha, basi nadhani bila shaka utakuwa unatamani sana kujua kwamba ni msanii gani ambaye anaongoza kwa hela hapa Bongo. Kuna wasanii wa kike watatu humu ndani, ikiwa wasanii wa kike wako watatu, ikiwa kuna wasanii takriban 8 wa kiume. Nadhani ukijumlisha hapo unakuta 11, lakini unatakiwa tu ufahamu kwamba kuna wasanii wawili wamegongana kwa kiwango sawa cha pesa katika listi hii hapa bwana, kuna wasanii wawili wamegongana, lakini still ni kwamba listi ina takriban hii top 10 ina takriban ya wasanii 11 humo ndani, wakiwa wawili wamegongana kwenye mambo ya pesa, lakini watoto wa kike humo ndani bwana wako watatu ambao wanakimbiza kwa fedha hapa Tanzania. So game ya mziki huu hapa Bongo Flava bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijadili. Kabla sijakupa hiyo listi yenyewe kabisa, ni kwamba nataka nikwambie tu kwamba jinsi mambo yalivyo hapa Bongo bwana, watu wamekuwa wakijadili sana game ya Bongo Flava na watu walikuwa wanaizungumzia sana hii issue kwa muda mrefu. Umeona? Yani walikuwa wanaizungumzia hii issue kwa muda mrefu sana kwamba msanii fulani ana hela kuliko fulani, fulani ana hela kuliko fulani, na watu wengi sana walikuwa wana maswali mengi wakiwa wanajiuliza kwamba ni yupi ambaye anaongoza na ni yupi ambaye msanii gani ndio wa 10 labda wa 9 wa 8. So leo utapata majibu yote kupitia video hii hapa, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu msanii wako pendwa anakamata nafasi ya ngapi katika wasanii ambao wana hela hapa Tanzania. Na listi hii bwana imetolewa kwa according to dollars za Kimarekani, yani imetolewa kwa mujibu wa dola za Kimarekani, na moja kwa moja bila kupoteza wakati, basi tu nataka nikwambie kwamba hapa kwanza namba 10, nitaanzia namba 10 mpaka namba 1, ambapo kwenye upande wa namba 10 bwana anayeongoza, anayeshikamata namba 10 ni Marioo. Marioo ana utajiri wa dola 83,000, ambapo tukipiga mahesabu ya haraka haraka dola moja ni sawa na 2,300 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa dola 83,000 ina maana kwamba Marioo ana utajiri wa milioni 190 na laki tisa. Kwa hiyo takriban milioni 190 ndio utajiri wa Marioo. Marioo anakamata namba 10 akiwa na dola 83,000. Alafu namba 2 ni Zuchu. Zuchu yeye ana utajiri wa dola laki moja na nusu, laki moja na nusu dola. Ukiipiga kwa 2,300 pesa za Kitanzania, basi unafahamu kabisa kwamba utajiri wa Zuchu ni takriban pesa za Kitanzania milioni 345. Huyo ni Zuchu. Lakini namba 8 ni Rayvanny ambaye yeye ana utajiri wa milioni 1,200,000 dola hizo za Kimarekani, ambao milioni moja dola milioni moja na laki mbili za Kimarekani ukipiga mara 2,300 za kibongo ni sawasawa na bilioni 2.7. Unaona bwana, huo ndo utajiri wa Rayvanny ni bilioni 2.7. Ukija kwa Nandy, Nandy ana utajiri wa milioni moja na nusu za Kimarekani, milioni moja na nusu za Kimarekani, lakini ukipiga kwa kibongo bongo, Nandy ana utajiri wa bilioni 3.4 za Kitanzania, bilioni 3.4 za Kitanzania. Huyo ni Nandy anakamata namba 7. Namba 6 ni Juma Jux. Juma Jux anakamata namba 6 akiwa na utajiri wa dola milioni 2, ambao milioni 2 dola ukipiga kwa hela za kibongo ni sawasawa na bilioni 4.6. Huyo ni Juma Jux akiwa amekamata namba 6. Ommy Dimpoz naye pia the same thing, ana utajiri huo huo wa milioni 2 dola ambazo sasa na bilioni 2.6, bilioni 4.6. Professor J ana utajiri wa Wa dola milioni 3. Huyu ni Professor J akiwa amekamata namba 4. Professor J ana utajiri wa dola milioni 3 za Kimarekani, ambao ukipiga mahesabu kibongobongo ana jumla ya utajiri wa bilioni 6.9. Huyo ni Professor J akiwa amekamata nafasi ya nne, lakini namba tatu ni Alikiba akiwa na utajiri wa milioni 4.5 dola za Kimarekani, milioni 4.5 dola za Kimarekani ambazo ukipiga kibongobongo ni sawasawa na huyo ni tumefika, hii ni nafasi ya tatu ambayo hapa ni Alikiba ambayo ana takriban utajiri wa bilioni sasa na utajiri kwa pesa za Kitanzania kutoka kwenye dola milioni 4.5 sasa na kama bilioni 9 hivi za Kitanzania. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye amegongana na Lady Jaydee kwenye nafasi ya pili. Yani Harmonize na Lady Jaydee wote wamekamata nafasi ya pili wakiwa na utajiri wa dola milioni 5, ambapo dola milioni 5 bwana, hizo ni za Kimarekani hizo dola milioni 5, ambao ukipiga mahesabu kibongobongo ni sawasawa na takriban bilioni 11 hivi za Kitanzania. Lakini pia vile vile ukija kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ana utajiri wa dola milioni 10. Huyu ndio nafasi ya kwanza kabisa, ni kama mara mbili ya utajiri wa Harmonize. Huyu hapa ana utajiri wa dola milioni 10 za Kitanzania za Kimarekani, ambao ukipiga kwenye fedha za Kitanzania bwana, Diamond Platnumz anakuwa na takriban bilioni 23 hivi za Kitanzania. So huo ndo utajiri wa Diamond Platnumz. So namba moja ni Diamond Platnumz, namba mbili ni Harmonize akiwa ametoka sare na Lady Jaydee, wakiwa wote na utajiri wa milioni 5, Diamond akiwa na utajiri wa milioni 10, Alikiba namba tatu akiwa na utajiri wa milioni 4.5, Professor J namba nne akiwa na utajiri wa milioni 3, Ommy Dimpoz namba tano akiwa na utajiri wa milioni 2, Juma Jux milioni 2 akiwa namba sita, Nandy akiwa namba saba akiwa na utajiri wa milioni 1.5 za Kimarekani, Rayvanny akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.2, alafu Zuchu ni namba tisa akiwa na utajiri wa 150,000 za Kimarekani, dola hizo, na Marioo akiwa na utajiri wa dola 83,000 za Kitanzania. So hiyo ndo listi mpya ambayo imetoka hivi karibuni, na wakiwa wameandika hapa kwamba hii ni orodha ya wasanii 10 wenye mafanikio makubwa, yani utajiri kutokana na kazi zao za kimziki hapa Tanzania. Unaona bwana, kwa mwaka huu hapa 2023. So kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake. Of course katika hii listi kuna watu kama vile wakina Sugu, bila kumsahau mtu kama AY hivi, naona kama vile wamesahaulika, ila hatujajua kwa nini hawapo. Watu wanauliza kwamba mbona AY hayupo, hii list imekuwaje, mbona AY hamjamweka? Umeona watu wanafahamu kabisa kwamba AY na Mr Sugu wanajua kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana wana fedha na watu wengi sana wanafahamu hilo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, alizungumziaje hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.